Guys, huu ni Mnyororo wa Maumivu na mwandishi wa kibao hiki mwite Mwaki Zedon. Mimi naitwa Trishi. Tuendelee katika sehemu ya 5 ya kibao chetu hiki. Unaambiwa muda hausimami. Kulipambazuka na ikawa saa 1 asubuhi. Akina Justin walitoka mle ndani ili wajue wanafanyaje kuanza maisha ya mjini. Ile wanatoka mle ndani walianza kuona mabango makubwa yakionyesha picha zao kwamba wanatafutwa na atakayewapata donge nono litatolewa. Guys, hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4 katika kibao chetu hiki cha Mnyororo wa Maumivu. Basi nikulete katika sehemu ya 5 ya siku ya leo tuweze kujua je, itakuwaje huku ndani, undani wa mambo ulikaje kaje. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Akina Justin iliwabidi warudi tena kwenye lile jumba ili wajitafakari, maana walikuwa wamechanganyikiwa kweli kweli. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki tuje mjini. Unaona? Haya, niambie tunafanyaje sasa? Hadija alianza kutoa lawama huku akiwa analia. Hadija, lawama hazijengi hata kidogo. Hapa kikubwa ni je tunafanyaje? Justin alijibu. Bro, ndo niambie sasa tunafanyaje? Hadija, sikiliza. Hapa cha kufanya wewe inatakiwa ujifiche humo humo. Kwa kuwa kwenye zile picha mimi nimewekwa kama kichaa. Inabidi nifanye mpango, nikatafute nguo nzuri na nikanyoe nywele zangu zote na hizi ndevu, halafu nijisafishe vizuri. Hapo nina imani hakuna mtu ambaye atanitambua. Huo ulikuwa ni mpango wa Justin. Sasa brother, wewe unayo plani ya kujikomboa. Vipi kuhusu mimi? Na hizo pesa za wewe kujipendezesha hivyo unatoa wapi? Hadija bado alikuwa na wasiwasi. Hadija, we hayo yote niachie mimi. We kazi yako ni kujificha tu huku ili usionekane na cha kufanya. Nipe hilo sweta lako nijifunike ili nisigundulike mtaani. Justin aliongea. Bila hiana, Hadija alivua sweta na kumpatia Justin. Yeye alibakia na kitisheti tena kilaini mno na baridi kali ilikuwa inapiga ni hatari. Justin baada ya kuondoka alianza kupita vichochoroni mpaka akaja kutokeza nje ya mji kidogo. Justin alikwenda sehemu ya kukodisha baiskeli na alikodisha, wakakubaliana pesa ataleta baada ya masaa 6 akiwa anarejesha baiskeli. Justin alichukua ile baiskeli na kutokomea kusikojulikana. Alikwenda mpaka pembeni ya mji kabisa ambako huko walikuwa wanaishi watu wachache. Alifika maeneo hayo na kuiuza baiskeli ile kwa bei ya hasara. Baada ya kupata pesa kidogo, Justin alikwenda saluni kujisafisha. Bro, hii sura mbona kama kuna sehemu nimeiona na sielewi ni wapi? Kinyozi ilibidi amuulize Justin baada ya kumtilia shaka. Bro, wewe fanya kazi yako, ninyoe kwanza halafu hayo mengine baadaye. Justin aliongea kwa ukali maana hakutaka mazoea. Yule kinyozi alianza kumfanyia huduma Justin. Justin baada ya kunyolewa nywele na ndevu zote, kwa kuwa pembeni ya hiyo saluni palikuwa na duka la nguo, aliingia kununua nguo za bei rahisi na kuzivaa mle mle ndani. I say, Justin alikuwa kabadilika sana. Alikuwa kawa mtu wa tofauti kabisa, kumtambua ilikuwa ni kazi. Maana hata sura yake, ule weupe wake wa asili ulionekana. Baada ya Justin kuwa mtu wa tofauti kabisa, alirudi mjini ili akaanze kutengeneza mazingira mazuri ya yeye kuishi na kufanya mambo yake. Na alipita sehemu ile ile aliyokodi baiskeli, ila hawakumtambua kabisa. Hapo Justin alijua kazi itakuwa rahisi kwake. Hadija huku kwenye lile pagala alipokuwa ameachwa, alisubiri mpaka jioni, ila hakuona mtu. Na njaa ilikuwa inamchapa mpaka alikuwa anatetemeka. Masaa yalipita, usiku ukaingia mpaka ikawa siku nyingine. Hadija bado akiwa mle ndani kwenye lile pagala, na kwa uoga wake alikuwa anaogopa hata kuchungulia nje. Na muda wote huo Justin alikuwa hajaonekana.
Hadija alianza kujikatia tamaa, maana nguvu zilikuwa zimemuishia kabisa. Ilifika tena jioni nyingine bila matumaini yote. Hapo Hadija aliona liwalo na liwe, lazima atoke mle ndani akaombe msaada nje. Upande wa Justin mambo yalianza kumnyokea kidogo. Alikuwa amesahau kama kuna mtu alimwacha huko, maana alipata kibarua cha kumwagilizia bustani kwenye hoteli moja kubwa ya kifahari, na hiyo hoteli mmiliki alikuwa shangazi yake na Hadija. Na kilichomfurahisha Justin, alikuwa analipwa kwa siku. Maisha yake yalianza angalau kuonesha mwanga, maana kulala alikuwa analala pale pale kazini kwake na chakula anakula pale pale, na hakuna mtu aliyemtambua tena Justin. Hadija baada ya kutoka mle ndani alikwenda kwa mama ntilie alikuwa karibu naye maeneo hayo, ilibidi aombe msaada wa chakula. Yule mama ntilie alishtuka kidogo baada ya kuiona ile sura ya Hadija. Hapo kimoyomoyo alichekelea, alijua anakwenda kujipatia pesa za bure. Yule mama alimkarimu sana Hadija, alimpa chakula cha kutosha, alimwambia asiwe na wasiwasi. Hadija alimshukuru Mungu kukutana na mama mwenye roho ya kibinadamu bila kujua mama huyo ana nia gani. Hadija alikula chakula mpaka kikabaki, maana alipewa chakula kingi mno. Hadija akiwa katulia kwenye kibanda cha mama ntilie akiwa hana hili wala lile, mara aliona kundi la askari wanakuja maeneo hayo. Hapo kengele ya hatari iligonga kichwani mwake. Alijua mpaka hapo habari yake kwisha. Hadija hakutaka kukamatwa kizembe, alikurupuka kwenye kile kibanda na kuanza kukimbia. Wale askari baada ya kuona Hadija anakimbia walianza kumfukuzia. Mtoto wa kike alikuwa anakimbia mpaka alikuwa anahisi miguu yake yataka kuchomoka. Hadija akiwa anakimbia kwa mbele alimwona kijana anaendesha baiskeli. Huyo kijana alipomwona Hadija anakimbia alimwita kwa sauti kubwa, kwa sababu huyo kijana alikuwa bado hajaona maaskari. Hadija alipiga jicho vizuri na kuvuta kumbukumbu ile sauti. Aligundua yule ni Justin, japo alikuwa hana uhakika, maana Justin alikuwa kabadilika kila kitu. Hadija alikimbia na kumkuta yule kijana kasimama. Hadija aliposogea kwa karibu alithibitisha kwamba yule ni Justin. Brother Justin, naomba nisaidie na kufa mie. Hadija alizungumza kwa kuhema na machozi yalikuwa yamemjaa. Kabla Justin hajamuuliza nini kinaendelea, aliona kundi la maskari wakiwa wanakuja kwa spidi. Kimbia! Hilo ndo neno pekee aliloongea Justin na kuanza kukanyaga baiskeli. Hakutaka kukaa pale, maana alihisi Hadija anaweza kumuingiza kwenye matatizo tena. Hadija hakuamini macho yake kama Justin kamkataa hivyo. Hadija alibaki anashangaa mpaka wale askari walimkuta kaduaa pale pale. We binti, upo chini ya ulinzi. Binti mdogo kiasi hiki unataka kutusumbua? Wale askari waliongea mara baada ya kufika pale aliposimama Hadija. Mpaka kufikia hatua hiyo, Hadija alijua yeye ndo basi tena, habari yake kuisha, maana alikuwa haoni matumaini tena. Kigiza kilikuwa kishaanza kuingia na kimvua kilikuwa kinanyesha kwa mbali. Wale askari kwa kuwa hawakuwa na usafiri wowote, walimchukua Hadija na kuanza kutembea naye mkuku mkuku kuelekea kituoni. Kwa kuwa alimuona Hadija hana lolote la kuwaletea shida na ni binti mdogo, hakumfunga hata pingu. Wale askari wakiwa wanaendelea na safari kwenda kituoni, kwa mbele kidogo waliona kuna kijana akiwa anacheza na makopo kwenye maji ya mvua yaliyotuama pembezoni mwa barabara. Baada ya kufika eneo hilo, yule kijana alichota maji kwenye makopo na kuwamwagia wale maaskari. We kijana, umechizika eh? Kuna askari aliongea kwa hasira na kumsogelea yule kijana, ila yule kijana hakukoma. Alichota tena maji na kuwamwagia. Wale askari walichachamaa, wakaona sasa raia wameanza kuwazoea mpaka hawaziheshimu nguo za askari polisi. Askari wanne walimsogelea yule kijana ili wamkamate. Kijana yule hakuwa mzembe, alianza kukimbia kuingia uchochoroni. Hadija kwa kuwa mawazo yake alikuwa ameshampeleka mbali na alikuwa kashajikatia tamaa, alikuwa hata haelewi kinachoendelea. Askari wawili walibakia wamesimama na Hadija pale barabarani.
Wengine wawili walikwenda kuparangana na kijana mtukutu anayecheza na maafande. Yule kijana sijui aliwazuga vipi wale maafande vichochoroni, alirudi tena barabarani pale waliposimama wale wengine wawili wakiwa na Hadija. Kijana yule alianza kuwarushia mawe wale askari, na mawe hayo yalikuwa yanakuja kwa spidi kali na alikuwa na ukubwa wa kutosha, kama ndo amerushwa na mtu mzima, kumbe ni kijana mdogo tu. We kijana wewe, hivi unaenda azimwe? Wale askari walikuwa wanapiga mkwara huku wakiwa wanarudi nyuma. Baada ya kuona mawe yamezidi, wale askari ilibidi wajibanze kwenye mti ambao ulikuwa pembezoni mwa barabara hiyo ili wasipatwe na mawe, na hawakumjali mhalifu wao Hadija. Yule kijana baada ya kuona wale askari wamejificha, alimsogelea Hadija na kumshika mkono, maana Hadija alikuwa amezubaa, haelewi kinachoendelea. We Hadija, acha uzembe, changamka tukimbie, yule kijana aliongea. Hadija baada ya kusikia sauti akamtizama usoni yule kijana, hakuamini macho yake, kumbe alikuwa ni Ibra. Yaani yule yule waliyemkataa ndio amekuja kutoa msaada. Hadija nguvu zilimjia baada ya kuona kumbe bado ana kampani. Sasa hapo kilichofanya kazi ni miguu. Wale askari waliopotezwa kule uchochoroni walirudi na kukuta kimetokea cha kutokea. Walilaumiana, ila ndo hivyo haikusaidia. Mhalifu wao Hadija ndo alikuwa kishapotea hivyo. Ibra na Hadija walikimbia mpaka kanisani, na huko ndiko Ibra alikuwa analala siku zote hizo. Ilikuwa ni saa 2 usiku. Ibra na Hadija waliingia ndani ya kanisa na kutulia humo. Hawakuongea neno lolote, kila mtu alikuwa amekaa kimya. Kutokana na baridi kali ya usiku ule, ukichukulia na ubaridi wa mvua, Ibra alimwonea sana huruma mtoto wa kike Hadija ambaye alikuwa kavaa kitisheti chepesi halafu kimeloana. Ibra alikwenda sehemu anapolala ndani ya hilo kanisa na kuchukua koti lake ambalo ndo yeye huwa anajifunika kama shuka na kumpatia Hadija, maana mtoto wa kike alikuwa anatetemeka, baridi ni hatari. Japo Ibra naye alikuwa ameloa, alikuwa anahisi baridi pia, ila alimjali zaidi mtoto wa kike. Hadija baada ya kupewa lile koti hapo angalau alianza kuhisi unafuu. Hadija alimwangalia sana Ibra na alishindwa hata kuzungumza kitu. Aliishia kulia tu. Walikaa humo kanisani na kupitiwa na usingizi. Walikuja kushtuka saa 11 alfajiri. Hadija, tuondoke humu, maana sio muda watu wataanza kuja hapa na inatakiwa wasituone. Ibra alitia neno kwa Hadija tokea alipotia neno kwa mara ya mwisho jana yake. Ibra, asante kwa yote na nisamehe kwa yote pia, Hadija aliongea huku akiwa na bubujiko na machozi. Hadija, tuondoke, haya yote hayasaidi chochote. Ibra na Hadija walitoka mle kanisani na kwenda kutulia kwenye lile pagala ambalo Hadija na Justin walifikia kwa mara ya kwanza, na aliyependekeza kwamba wakatulie kule wakati wanafikiria cha kufanya ni Hadija. Ilifika saa 2 asubuhi wakiwa kwenye jumba hilo na walikuwa hapo kimya kweli kweli. Hadija, mimi naondoka kidogo nikatafute chochote kitu, Ibra aliongea na kumwaga Hadija huku akiwa ananyanyuka. Ibra, twende wote huko huendako, mimi siwezi kubakia tena hapa. Hadija naye alinyanyuka maana alikumbuka aliyomtokea kwa Justin, hakutaka tena kuwa mzembe. Wewe tulia hapa, mimi sitaki kuongozana na mtu muoga, umenielewa? Hata hivyo simshasema mimi nawaletea matatizo. Ibra aliongea tena na alikuwa ashaanza kuondoka. Ibra, mimi nakuahidi sitakuwa mwoga tena, mimi nitakuwa mtiifu kwako. Hadija naye hakukubali, alimfuata Ibra na alimwahidi kwamba hataogopa tena. Ibra hakuongea kitu zaidi ya kusonga mbele na muda wote Hadija alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Hadija, unapotembea muda wote angalia chini, usiangalie watu sawa? Ibra alimuonya Hadija baada ya kuona Hadija anashangaa shangaa watu wakati sura zao ni most wanted, yaani zinatafutwa kweli kweli. Wakiwa wanasonga mbele, waliona gari ya kifahari ikiwa inapaki mbele ya supermarket kubwa hapo mjini. Hadija aliposoma jina la supermarket hiyo, aliona jina limeandikwa Mama J Supermarket. Na alipoangalia kwa pembeni aliona picha kubwa ya shangazi yake. Hapo alijua kabisa ni duka la shangazi yake. Wakiwa wanashangaa shangaa ile gari la kifahari, alishuka Mama J mwenyewe akiwa na mabodyguard wawili walioshiba. Hadija alipoangalia vizuri alimuona shangazi yake. Hapo mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio. Ibra, tubadili njia please, Hadija aliongea kwa uoga. Hadija, ndio maana nilikwambia ubaki. Wewe umeniambia umeacha kuogopa. Sasa papara ya nini? Cha msingi adui yako usimuogope, ila pambana naye. Ibra aliongea maneno ambayo yalimuingia Hadija. Hadija baada ya kusikia maneno ya Ibra, ujasiri ulimuingia na alijiapia moyoni kwamba lazima apambane na shangazi yake kwa njia yoyote ile na lazima alipe kisasi. Baada ya shangazi yake Ibra kushuka kwenye gari na kuingia ndani ya ile supermarket akiwa na mabodyguard wake, akina Ibra walisogea kwenye ile gari na Majei. Ibra alipochungulia ndani aliona kuna mkoba ndani ya hilo gari. Alipojaribu kuvuta mlango wa gari ili apekue nini kimo ndani, aligundua mlango umelokiwa. Hapo Ibra hakutaka uzembe, aliangalia pembeni na kuona kuna jiwe kubwa, aliliendea na kulibeba. Ibra, wataka kufanya nini? Hadija aliuliza baada ya kuona Ibra anasogea na ile jiwe. Hadija, hiki kioo tunavunja, tuangalie nini kimo ndani. Kama hakuna itakuwa inatosha kumtia hasara. Ibra aliongea na muda huu alikuwa ameanza kupasua kioo. Alifanikiwa kuvunja kioo na kutoa ule mkoba uliopo ndani ya gari. Akina Ibra hakutaka kuangalia ndani ya mkoba kuna nini, walikimbia spidi ya kufa mtu kutoka maeneo hayo. Walifika mpaka kwenye ile pagala na kutulia huku wakiwa wanahema kwa nguvu. Hadija, lazima tuwe makini. Kumbe pale pana kamera, Ibra aliongea huku akiwa na hema. Kivyovyote ni sawa tu, kuwe na kamera zisiwepo mimi sijali, Hadija alijibu kijasiri mpaka Ibra mwenyewe alishangaa ujasiri wa Hadija. Walitulia na kuanza kukagua kwenye ule mkoba, walikuta simu kubwa mbili na pesa kiasi kama 500,000. Akina Ibra walifurahi, ni hatari. Waliona sasa mambo yanaanza kujipa mdogo mdogo. Hadija, acha ujinga, usiwashe hiyo simu, Ibra alishtuka baada ya kuona Hadija anataka kuwasha ile simu. Mbona nishawasha? Hadija alijibu. Mungu wangu. Hadija, tuondoke hapa. Hiyo simu uliowasha inatukamatisha. Iache hapa hapa, tuondoke. Ibra alikusanya vitu vyote na walianza kuondoka na waliacha simu moja mle mle ndani. Ile kina Ibra anatoka tu, waliona kuna gari mbili zinafika kwenye hayo maeneo. Bahati nzuri kina Ibra hawakuonekana. Moja kwa moja Ibra na Hadija walipotea maeneo hayo na waliendelea na safari mpaka kwenye duka ambalo lilikuwa linauza mavazi Kiislamu. Walinunua hijabu. Baada ya hapo wote walivaa kama watoto wa kike wa Kiislamu. Sasa Hadija, wewe maisha yako yote ukiwa hapa mjini utavaa hijabu hivi hivi, Ibra alimwambia Hadija. Sasa wewe Ibra, itakuwaje na wewe utakuwa unavaa hivi hivi kila siku? Hamna, nina plan nyingi. Hii nimevaa tu kwa leo ili tutafute sehemu ya kukaa kwanza kwa usalama. Yalikuwa ni mazungumzo ya kina Ibra wakiwa wanapata chakula kwenye mgahawa ambao ulikuwa upo Uswahilini. Ni baada ya kutoka kununua mavazi hayo na kuyavaa. Akina Ibra walizunguka kutafuta chumba cha kupanga, hatimaye walibahatika kukipata na ilikuwa ni ndani ya Uswahilini ambako ingekuwa ni ngumu kwao kupatikana. Baada ya kutengeneza geto lao vizuri na kununua baadhi ya vitu muhimu, sasa hapo walianza kupanga mipango namna watakavyokabiliana na adui zao. Ibra, mimi naona hatua ya kwanza tutafute pesa kidogo, tutafute vijana kama 10 hivi ambao hawana kazi na wanalala mitaani, tusaidiane nao, tuondoe mabango yote ambayo yamebandikwa hapa mjini yakionyesha kwamba sisi tunatafutwa. Hadija alitoa wazo akiwa amekaa wanapanga mipango. Hadija, sasa naona umeanza kuwa jembe. Hilo wazo sikutegemea kabisa. Sasa cha kujadili ni tunapataje hizi pesa. Ibra alimpongeza Hadija kwa wazo zuri. Halafu Hadija, Vipi pale kwenye hoteli? Naona Justin kaajiriwa pale au ndo wanafanya na upelelezi? Ibra aliuliza baada ya kukumbuka kwamba alimuona Justin maeneo ya Konani kwenye hoteli. Mimi hata sijui habari zake, achana nazo, maana alinitelekeza kwenye mataa. Hadija hakutaka kusikia kumuhusu Justin. Akina Ibra walipanga mipango ya kuzipata pesa nyingine kama kawaida yao. Baada ya mipango yote, akina Ibra walitafuta vijana wawili ambao hawana kazi wala pa kulala na waliamua kuwapa kazi. Hivi kweli dogo, hiyo kazi unayotupa upo serious ama unazuga? Na hayo malipo uliotuahidi utatupa au ndo unatupanga tu? Kijana aliyekuwa anajulikana kwa jina la Seki alihoji baada ya kupewa kazi na kina Ibra. Nyie msijali, yani kazi yenu ni kwamba ikifika saa 1 jioni nyie tafuteni baruti, halafu mtazilipua nyuma nje ya ile supermarket, na inatakiwa muende na muda. Ikigonga saa 1 kamili tu muanze kazi. Baada ya hapo tukutane hapa tuwape chenu. Ibra aliwapanga. Machalii, mkituyeyusha yaani tutatafutana mpaka kiama. Hiyo kazi nyie pigieni mstari. Hiyo kazi ya baruti tuacheni sisi. Hao vijana walikubaliana na kina Ibra na walipanga mipango yote namna kufanya kazi. Akina Ibra pia walitafuta vijana wawili ambao ni waendesha bodaboda. Kutokana na pesa waliotajiwa wale bodaboda, hawakutaka kupoteza kazi, hawakukataa japo ilikuwa kazi ya hatari kwao. Ndio hivyo, nyie mkisikia sauti ya baruti tu mtasogea kwenye lango kuu na pikipiki. Msipoona mtu ndani ya dakika 5 mtaondoka. Ibra aliwapa wale bodaboda mpango wote ulivyo, walikubali japo kwa shingo upande. Kilichoshawishi zaidi ni ile pesa kubwa waliokuwa wameahidiwa, japo hawakuwa na uhakika kama akina Ibra watafanikiwa. Ilipofika mida ya jioni, akina Ibra walianza kukata mitaa kutoka Uswahilini wanakokaa kuelekea katikati ya mji. Kwa kuwa akina Ibra walikuwa na baadhi ya pesa kidogo zilizobakia, walinunua begi la mgongoni, wakanunua na kerosene, yani mafuta ya taa kwenye kopo, halafu na kiberiti. Ibra alikuwa kabeba shotgun ambayo waliipataga kule porini, maana siku ile baada ya kutokea na wale askari kuacha silaha yao pale Ibra alipoiokota na kuichukua tena. Sasa Ibra, mpango wako unakwendaje na tutafanyaje? Si unajua kila kona kuna kamera eh? Hadija aliuliza. Hadija, cha kufanya tukifika pale inatakiwa tuwe kama watu tusiojuana. Tukiingia tu wewe pitiliza moja kwa moja mpaka kule ndani, na inatakiwa uangalie engo za kamera zilivyokaa. Jitahidi kujibana sehemu ambako unahisi kamera haziwezi kufika. Ukisikia mlio wa baruti nje, wewe utamwaga hiyo kerosini kwenye vitu na utawasha kiberiti, na inatakiwa utumie dakika 2 kufanya hayo yote. Utatoka ndani kwa spidi. Ukifika nje tu utakuta bodaboda, panda na kuondoka. Ibra alimaliza kueleza mpango jinsi utakavyokwenda. Walifika kwenye ile supermarket, kila mtu aliingia kivyake, na Hadija ndo alikuwa kabeba begi ambamo aliweka kopo la kerosene. Bahati nzuri kwao walipofika mlangoni hawakukaguliwa kwa kuwa walichukuliwa kama mabinti wadogo wasio na lolote. Kumbuka Ibra naye alikuwa kavaa hijabu, kwa hiyo naye alionekana binti tu. Hadija alipozama ndani alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani kabisa. Supermarket hilo ilikuwa ni kubwa mno na kila aina ya bidhaa ilikuwa inapatikana humo ndani. Ibra yeye hakuingia ndani kabisa. Yeye alikuwa anazuga maeneo karibia na ile sehemu anapofanyia malipo. Ilipofika saa 1 kamili, wazee wa kazi wa njaa kali hawakutaka mchezo, walianza kufyatua baruti nje. Baada ya hapo, watu walipo mle ndani kusikia baruti nje walianza kupoteana mle ndani. Hadija naye hakuzembea, alimwaga fasta fasta kerosene kwenye baadhi ya vitu. Aliangalia vitu vinavyoshika moto haraka haraka na kutia kiberiti. Ule moshi wa mle ndani ukijumlisha na baruti zinazopigwa nje, wateja mle ndani walizidi kupoteana. Hadija baada ya kumaliza kazi yake alitoka spidi mle ndani na alikuta bodaboda akapanda, na bodaboda alitoka spidi ya juu mno. Ibra naye hakufanya uzembe, Baada ya kuona watu wanazidi kuparangana mle ndani, wengine wakiita moto moto, Ibra alisogea kaunta na kumuonesha sekretari aliyekuwa anahusika na malipo ile shotgun, japo ilikuwa haina risasi. Sister, kama unajipenda, weka pesa zote za mauzo ya leo kwenye huo mfuko. Ibra aliongea kwa sauti kali kama mtu alichanganyikiwa hivi. Yule mhudumu alishangaa kuona mtoto wa kike anatoa sauti ya kiume. Ibra akiwa bado hajafanikiwa lengo lake la kuiba pesa, alisikia ving'ora vya askari polisi nje vinapiga kelele. Hapo Ibra aliona akizembea tu itakula kwake. Ibra alitoka nduki yale maeneo na yule mdada alianza kupiga makelele baada ya Ibra kutoka. Mwizi, mwizi! Zilikuwa sauti za yule mdada ambaye alikuwa ndo secretary. Ibra alipotoka mlangoni alipishana na askari ndo wanaingia kutokana na alivyokuwa amevaa, alionekana tu mtoto. Ibra hakushtukiwa, alitoka mpaka nje na hakuona bodaboda. Hapo ilibidi mtoto wa kiume aanze kula mitaa kwa mguu. Watu wengine hawakugundua kama Ibra ndo mhalifu, walijua naye anakimbia kama wengine wanavyokimbia ili kujiepusha na ajali ya moto mle ndani. Ibra alifanikiwa kukimbia maeneo hayo na alikimbia moja kwa moja mpaka magetoni wanakoishi. Ibra alifika amechoka mno. Ibra, kulikoni? Pesa ziko wapi? Hadija alimpokea Ibra kwa maswali baada ya kuona yupo mikono mitupu. Yaani we Hadija, unajali pesa kuliko uhai. Unaacha kuniuliza kama niko salama, unaulizia pesa. Ibra aliongea kwa kuhema. Ibra, sawa, uhai ni muhimu. Sasa tutawapa nini wale mabradha wa baruti na wale bodaboda? Si watatutoa macho hawa? Hadija wasiwasi wake mkubwa ulikuwa ni kwa wale majamaa walioahidi mtonyo, na ukichukulia wale jamaa ni njaa kali. Kwani ulionyesha kwamba tunaishi huku? Ibra naye wasiwasi ulimwingia. Ah, huku hawakujui, lakini si tutakutana nao hitaa. Huoni kama tunajiongezea maadui? Bana, mpango umefeli. Itajulikana mbele kwa mbele. Cha muhimu inatakiwa tuwakwepe wale majamaa mpaka tutakapopata pesa. Akina Ibra waliongea mengi, mwishowe walijipongeza, maana walijua kabisa watakuwa wamemtia walau hasara Majei. Zilipita siku mbili akina Ibra wakiwa hawaonekani mtaani. Wale majamaa wa baruti walijaribu kutafuta huku na huku, hawakuona kitu. Mawazo yao walijua fika kina Ibra watakuwa wamekamatwa na mapolisi. Mwanangu Seki, amini hivyo, mimi nakwambia wale madogo wamedakwa na mamwela, ingekuwa hawajadakwa kitani tungewaona tu, maana kuzunguka kote huko alafu tusiwaone. Sema kama hapo uraiani tutawapata tu. Akina Seki walikuwa wanajadili, maana walikuwa na hasira mno kufanya kazi isiyokuwa na faida, tena kazi ya hatari mno. Hatimaye ilipita wiki, akina Ibra walikwenda kuzunguka mitaani na siku hiyo walikuwa makini kupita kiasi. Walipita maeneo karibia na ile supermarket, waliona pameungua vibaya mno, na waliona baadhi ya watu wapo maeneo hayo wakiwa wameanza kupandaa vizuri kwa ajili ya ujenzi tena. Hadija alifurahi mno kuona walau shangazi yake naye kapata hasara kidogo. Alijihisi mwepesi mno. Wakiwa wanaendelea na safari kwa mbele kidogo, palikuwa na kampuni ya wazungu. Katika maeneo hayo waliona kundi la watu wakiwa wamezunguka wanashangaa. Akina Ibra nao walisogea, waliona kuna mchawi kanasa maeneo hayo na watu walikuwa wamejazana kumshangaa mchawi huyo. Katika maeneo hayo alifika mzungu ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo. Alishuka kwenye gari lake la kifahari na kusogea eneo hilo la tukio haraka sana. Ibra alipopiga macho aliona yule mzungu kaacha mlango wazi wa gari bila hata kulock. Ibra aliangaza huku na kule, aliona watu wengi maeneo hayo wapo busy na kumshangaa mchawi, na yule mzungu alikuwa anapenya katikati ya watu ili kumfikia yule mchawi pale katikati alipokalishwa. Ibra fasta alisogea kwenye lile gari la mzungu na aliona briefcase ipo ndani ya gari. Hapo hakutaka kuchelewa, alifungua ile briefcase, aliichukua, na hapo hakutaka kumshtua Hadija, maana aliona akianza kuzembea atashtukiwa. Ibra alipotea maeneo hayo, alikata vichochoro vingi mno.
maana hakutaka kuonekana na mtu. Hatimaye alifika magetoni wanakokaa. Hadija alijaribu kumtafuta Ibra maeneo hayo, hakumuona. Hapo uoga ulianza kumjia, naye aligeuza na kuanza kurudi magetoni ili akatulize akili. Ibra alijilaza kitandani na alijua kabisa kwenye ile briefcase lazima kuna pesa. Alivuta ile briefcase ili afungue aone yaliyomo yamo ama ni nini. Kabla hajafungua, Hadija naye aliingia akiwa na hema. Ibra, kumbe upo huko? Kwa hiyo mwenyewe umeamua kunikimbia eh? Hadija aliuliza huku akiwa na hema. Hadija, wewe huoni huu mzigo? Ulitaka nizembee pale pale ili nikamatwe? Ibra alimuonesha Hadija ile briefcase. Kwani kuna nini ndani? Hadija alihoji kwa shauku. Mimi mwenyewe sijafungua, umekuta ndo nataka nifungue. Ibra alishika ile briefcase na kuifungua. Ibra alipigwa na butwaa baada ya kuona kile anachokiona sio kile ambacho alitegemea. Kwenye ile briefcase walikuta madawa ya kulevya yamepangana na ilionekana ni ya bei mbaya mno. Mungu wangu. Ibra alishika kichwa na kushangaa. Kwani vipi Ibra? Kwani unauliza wewe huoni? Haya madawa ya kulevya au nini? Ndo kama unavyoona. Sasa Ibra, tunafanyaje? Hadija, mimi mwenyewe sielewi kabisa. Mi Ibra, naona huu ni utajiri. Kama vipi tuwatafute kina Seki, tuwape hili dili. Naona mambo yatakuwa super. Hadija, sahau kuhusu hilo. Ndio maana moyo wangu ulinisukuma mno kwenda kwenye ile gari na hatimaye nikabeba hiki kitu. Mimi nahisi Mungu anakusudi na mimi, kwani sijawahi kabisa kufanya wizi kwa mtu asiye na hatia. Na mimi hata siku moja, na sidhani kama nitakuja kufanya hivyo. Mimi na dili na wabaya wangu tu. Kwa hiyo Ibra, wewe watakaje? Hizi dawa tunakwenda kuzitelekeza kwenye kituo cha polisi au tukazimwage wenyewe dampo usiku. Ibra, wewe umechanganyikiwa. Yaani askari polisi ndo wapelekea utajiri wa hivyo? Unafikiri hapo utakuwa umetibu tatizo au umeongeza? Kama ni usamaria wema kwa wananchi unataka, ni bora twende tukamwage wenyewe dampo. Basi poa, usiku tunakwenda kumwaga dampo. Uliyemwibia hizi mali asipozimia basi ataumwa BP. Baada ya hayo mazungumzo walicheka na kupanga kwamba usiku wanakwenda dampo kuyamwaga. Usiku kama kawaida walibeba ile briefcase na kuanza kukata mitaa kuelekea dampo. Ile wanapita kwenye duka fulani walikuta taarifa ya habari inatangazwa. Ilibidi wasimame, walishangaa taarifa za habari zinatangazwa kuhusu tukio la kuungua kwa Majay Supermarket, na chanzo cha moto huo ni watu ambao sura zao hazikuonekana. Mara ilionyeshwa picha ya Hadija akiwasha kiberiti. Hadija, si siku ile nilikwambia kwamba wewe unaangalia kamera? Yaani wewe unaangalia engo za kamera zilivyokaa. Ibra baada ya kuona ile taarifa ya habari ilibidi amgeukie Hadija. Ah bwana, mimi nilishindwa kwa sababu mle ndani kila kona kuna kamera na kila engo kamera zinafika. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Hadija naye alijitetea. Walipuuzia hizo taarifa, walizidi kusonga mbele huku akiwa wanalaumiana. Walifika dampo, ila walishangaa kukuta kwenye yale maeneo ya dampo kuna gari kama tatu hivi za kifahari zimepaki. Ilibidi wasogee na kujificha ili waone nini kinaendelea. Mungu wangu. Ibra alishtuka na kushika mdomo. Ibra, vipi kwani? Hadija alihoji. Unamwona yule aliyevaa suti nyeusi? Sasa yule ndo babangu mdogo niliwasimuliaga. Kwa mara ya kwanza toka Ibra anusurike na kifo baada ya kufukiwa akiwa hai, ndo leo anamuona babake mdogo. Hii tunafanyaje sasa? Hadija alihoji. Wewe tulia kwanza. Akina Ibra walizidi kushuhudia wale watu, na ilionekana wale watu kuna biashara wanafanya, maana walikuwa wanabadilishana briefcase. Ila bahati mbaya akina Ibra hawakujua ni biashara gani na hawakusikia maneno yaliyokuwa yakizungumzwa. Wale watu walimaliza biashara zao na kuondoka yale maeneo. Akina Ibra hawakuelewa mchezo uliokuwa unafanyika. Hadija, sasa hapa nishajua kumbe baba mdogo bado yupo hapa hapa mjini. Kuanzia leo nife mimi afe yeye.
Nitakuwa mguu kwa mguu. Ibra alijiapiza. Sasa Ibra, vipi kuhusu shangazi yangu? Ndo tutaachana naye ama? Hadija, tutadili na wote, wewe usijali. Walikubaliana kwamba watasaidiana wote. Walifanya kilichowapeleka kule dampo na kuondoka. Huku upande wa Majei alikuwa anawaka ni hatari, anatoka mapovu ya kufa mtu. Hivi Madevu, siku hizi tumeanza kuzoeana eh? Mama Jay aliuliza kwa hasira. Kwani vipi Majei? Haya ni mambo ya kawaida mbona? Madevu ajitetea. We mjinga, unasemaje? Yaani wewe unaona kuchomewa supermarket yangu ni jambo la kawaida, na unaona kuibiwa simu yangu yenye data za muhimu ni jambo la kawaida. Halafu kwa dharau, badala ya kuniita boss unaniita Majei. Naona mazoea yamezidi kazini. Okay, bosi wangu, tufanye yaishe kwa sababu mimi sijahusika na hivyo vyote. Unanilaumu tu. Kikubwa inatakiwa tujue tunawapataje hawa wahalifu. Madevu, unazidi kunikera. Yaani wewe unasema hujahusika na chochote? Ehe, aliyenitafutia mabodyguard wazembe ni nani? Aliyewatafuta walinzi wazembe wa getini kule supermarket ni nani? Kwa hiyo bado huoni kosa lako? Sasa nakupa wiki moja. Naomba simu yangu iwe imerudi kwa gharama zozote zile. Achana na mengine yote, ila simu yangu ni muhimu kuliko vyote, maana ile ndo kila kitu. Mama Jay alikuwa amepaniki ni hatari. Hasa zaidi kilichomchanganya ni kuhusu ile simu aliyosepa nayo akina Ibra, na inaonekana hiyo simu ilikuwa na siri nyingi sana. Basi Madevu wakishirikiana na Johnny walitafuta vijana kama 200 hivi na kuwasambaza mji mzima. Walikuwa wanasaka wahalifu hao na kuisaka simu. Kibaya zaidi, sura za hao wahalifu zilikuwa hazionekani, maana siku ya tukio wakiwa pale kwenye gari wanavunja kioo walivaa hijabu na walionekana wote ni watoto wa kike. Hicho ndo kilikuwa kinawachanganya kina Madevu. Halafu anko Madevu, ujue wale waliochoma ile supermarket yetu ndo wale wale waliomuibia mama simu kwenye gari. Da, hii kazi ishakuwa ngumu, wewe acha tu. Sema tukifeli inabidi tutangaze kwenye vyombo vya habari kwamba tumepotelewa na simu aina fulani na atakayeipata donge nono litatolewa. Acha kuwaza ujinga. Wewe unafikiri kuna mtu atakayejitokeza? Halafu mimi nahisi hiyo simu itakuwa ishafutwa kila kitu na inatumika huko. Madevu, simu bado haijawashwa. Ujue simu ile imewekwa security. Ikiwashwa tu lazima signal zitamfikia mama. Hadi saizi signal zinasoma kwamba simu haijawashwa. Halafu John, hiyo simu kwani na umuhimu wa hivyo mpaka tunatumia gharama zote hivi kuitafuta? We anko, fanya kazi uliopewa, kuhusu umuhimu wake we haikuhusu. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya anko Madevu na John wakiwa wametulia kwenye gari baada ya mizunguko ya kutwa nzima. Ilipita wiki moja bila mafanikio yoyote. Hapo walikuwa hawana namna yote, ilibidi waende kwenye vyombo vyote vya habari kwamba kuna simu aina fulani imepotea, atakayeipata atapatiwa kiasi cha shilingi milioni 50. Basi upande kina Ibra na Hadija wakiwa wamekaa kwenye pabu fulani hivi wanakunywa soda, waliona taarifa ya habari kuhusu ile simu waliokuwa wamemwibia Majei. Hii Ibra, unasikia hiyo milioni 50? Hadija alishangaa baada ya kusikia kwamba atakayepata atapewa milioni 50 au ni mtego? Ibra alipata mashaka. Du, siamini. Sema Ibra, ile simu tofauti na simu nyingine ujue. Unakumbuka ile siku nimeifungua ile simu? Yaani ile simu nyingine tulioitupa kule. Yaani nilivyoifungua tu kuna vitu ilileta. Inaonekana hizi simu zina mambo makubwa. Da, Hadija, kuna kitu nimegundua. Inaonekana ile simu ina siri za shangazi yako, tena nyingi tu. Tunafanyaje sasa? Au tukaiharibu ile ingie hasara? Hadija, turudi kwanza home, tutajua cha kufanya. Akina Ibra baada ya hayo mazungumzo walirudi geto kwanza kutuliza vichwa. Walikaa kama siku tatu huku wakiwa hawaelewi wafanye nini. Ile simu maana alikuwa ameitunza mle ndani. Kila wazo ambalo walikuwa wanaliwaza waligundua sio sahihi. Ibra, kuna kitu nimewaza. Nahisi hiki kitakuwa super. Hadija alipata wazo la tofauti. Ehe, upuuzi gani huo? Hebu useme ni usikie. Ibra, tufanye mpango, tutafute akina Seki wale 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 wazee wa njaa kali. Hey, wewe umerogwa nini? Tuwatafute ili waje. Wewe una pesa ya kuwalipa? Si unajua kwamba wanatudai wale? Ibra, usikurupuke. Kama huna cha kuongea, tulia nikupange. Wiki kubwa ndio tufanye mpango. Tuwatafute. Tukishapata mengine niachie mimi. Hadija aliongea kwa kujikubali. Hivi wewe Hadija unajiaminia nini yani? Wewe kama vipi niambie mpango mzima. Nijue kama inafaa kuwatafuta ama vipi. Ibra, wewe cha msingi fanya hivyo. Tuwatafute alafu hapo ndo utanikubali. Mimi sinawajua wale ni wazee wa kujilipua. Haya bwana, kesho tunajua tutawapata pale kwenye kijiwe chao. Sasa lete ujuaji uone kama hujafanywa supu. Akina Ibra walikubaliana kuwatafuta wale wazee wa njaa kali. Japo Ibra naye hakujua mpango wa Hadija ni upi. Masaa ya gandi ilifika siku nyingine, akina Ibra waliamkia kwenye kijiwe cha kina Seki. Walijua hiyo mida lazima wakute. Ile tu wanafika kwenye kile kijiwe waliwekwa mtukate. Nyie madogo, mnatuchukulia si maboya eh? Yaani mmetudhulumu pesa zetu halafu mnajileta eh? Seki aliwaka ni hatari. Hapo alikuwa ashampiga Hadija mtama yupo chini. Oya Seki, tuliza mzuka kwanza tuwasikilize. Wameleta pesa zetu au kuna upuuzi wameuleta? Ibra yeye alikaa kimya akiwa anamwangalia Hadija, maana Hadija yeye alisema wakikutana na kina Seki mpango wote aachiwe yeye. Mabrother, kwanza samahanini kwa yote yaliyotokea. Hadija alijitetea baada ya kuinuka pale chini. Mambo ya samani hayatuhusu. Tunachotaka kujua mmetuletea pesa zetu au ndo tuanze kuwachezesha kichapo? Mabrother, msijali, pesa ipo tena zaidi ya ile ambayo tulikuwa tumekubaliana, ila kuna changamoto zimejitokeza hapo kati, ndio maana mlikuwa hamtuoni kitaa. Tupe hizo pesa, msiwe na papara. Sasa hapa hatuna keshi, zipo benki, ila kazi ndogo tunataka tuifanye nanyi, ambayo mkikubali baada ile milioni 1 tulikuwa tumewaahidi tutawapa milioni 10. Hadija alizidi kuwapanga wazee wa njaa kali. Baada ya kusikia milioni 10 walichachawa, walisahau kwamba kuna pesa wamedhulumiwa. Hebu lete huo mchongo, ila huo wa uhakika sasa. Seki alizungumza kwa mizuka na shauku ya mtu ambaye anataka kitu. Mmeliona ile tangazo la milioni 50 kwa mtu atakayeokota simu iliyotangazwa? Hadija aliwauliza kuanza swali. Hilo tushaliona, sasa linahusiana vipi na dili ambalo unataka kutupatia? Au unataka uanze tena kuleta mapicha picha? Sio mapicha picha, kazi ambayo tunataka kuwapa ni rahisi kama kunywa supu na chapati. Hiyo simu sisi hapa tunayo. Kazi yenu ni kuirudisha hiyo simu na kupewa hizo pesa, halafu tunapiga mgao. Hapo vipi? Hadija alizidi kuwatamanisha tu wale vijana. Yaani kazi ni hiyo tu? Hivi wewe mtoto unatudanganya au vipi? Au umekuja kutuenjoy? Seki hakuamini anachokisikia, maana kazi wanaopewa na pesa inayotajwa ni haviendani kabisa. Seki, mwambie ataonesha hiyo simu kama kweli wanayo, hata saizi kazi inafanyika. Hadija hakutaka kuvunga, alitoa ile simu na kuwaonesha. Akina Seki walitoa macho, maana hawakuamini kile wanachokiona. Waliona utajiri huu hapo kabisa puani mwao, yaani unanukia. Mama we, kweli kumbe? Tupe tukachukue mafedha muda huu. Seki aliongea kwa midadi huku akiwa anarukaruka. Aliona neema inamjia asubuhi asubuhi yani. Brother Seki, hii kazi sio nyepesi kama mnavyoichukulia. Na wale nao ni watu, na hii simu hawakupoteza kama walivyotangaza, bali waliibiwa. Kwa hiyo nao wana plani zao. Inatakiwa na sisi Tuwe na plani kali zaidi kuwazidi wao. Hadija hakuwa na papara, alizidi kuwapanga. Ndio tuambie hiyo plani sisi. Si unajua sana sisi ni wazee wa kujilipua. Kufa hatujali. Wewe fanya haraka, tuambie hiyo plani, tukachukua hizo fedha. Cha kwanza, inabidi tuazime simu kubwa. Tuipige hii simu picha. Baada ya hapo, mtaenda na hiyo simu tuliyoyazima. Mtawaonesha kwamba simu mnayo. Wawape milioni 80 ndio mwakabidhi simu. Wakishawapa hizo pesa, hakikisheni mnakuwa makini. Hamfuatiliwi mnapotoka pale. Mkishapewa, mtawaelekeza kwamba simu wanaikuta sehemu fulani ambayo sisi tutakwenda kuiweka baada ya nyie kuja na pesa. Hadija alimaliza kuelezea mpango mzima. Akina Seki walipiga makofi kwa mpango kabambe kabisa kwa binti Hadija. Mpaka Ibra mwenyewe alikubali ule mpango. Kumbe wewe katoto una akili hivi. Watu kama nyie peponi moja kwa moja. Yaani Seki furaha ya kwenda kupata mtonyo alijikuta na kuwa chawa wa muda mfupi kwa Hadija. Hii kazi tunaifanya jioni na hakikisheni tukifanya hilo dili msionekane hapa, yani hapa mjini mwezi mzima, maana wale mimi nawajua watawasaka kila kona ili wachukue pesa zao. Hadija alikuwa bado anawapa maelezo. Bosi, we hayo yote sisi tunajua, cha msingi tupate hizo pesa. Midadi ya kina Seki, Hadija aligeuka kuwa bosi wao kwa muda huo. Basi waliendelea kupangilia mipango yote na jinsi itakavyokuwa. Walikubaliana kwamba kazi itafanyika jioni. Yaani akina Seki kijiwe kilikuwa kikalike, walitamani masaa hata yaruke iwe jioni, maana sio kwa uchuli wa pesa. Seki, nakwambiaje, tukipata hiyo pesa naona yule demu wa kule bondeni napotea mjini hapa. Jamaa yake Seki alijulikana kwa jina la Dega, aliweka wazi mipango yake. Dega, ndio maana watu tunafeli mipango yetu. Yaani hayo malengo unayoongea kabla ya kuitia pesa mkononi yanatia nuksi mpango wetu ujue. Seki hakutaka mambo ya kupanga mipango kabla hawajapata pesa. Akina Seki walizidi kupiga story pale kijiweni, hatimaye ikafika jioni. Kama kawaida walikutana na akina Hadija. Hapo walichofanya walikodi taksi na yule mwenye taksi wakamwahidi mtonyo ambao asingekataa, na walimpanga mchongo mzima ulivyokuwa umekaa. Kama mpango wao ulivyokuwa, dereva taksi aliwaazima simu kubwa, wakaipiga ile picha simu ya Mama J. Sasa nyie kina Seki nendeni moja kwa moja mpaka pale kwake, waelezee walinzi nia yenu ya kwenda pale. Najua watawaruhusu kuonana na bosi. Mkishaonana fanya kama tulipopanga. Mkishapewa hizo pesa mtawaambia simu wanaikuta kwenye boksi ambalo sisi tutaliweka hapo kwenye mti, baada ya nyie kututumia SMS kwamba mambo safi, na muwaambie wawahi ndani ya dakika 3 wao wameshafika. Baada ya nyie kutoka na pesa, mtakuja nazo moja kwa moja kwenye taksi, tunasepa. Hadija alitoa maelezo na mpango mzima kwa mara ya mwisho, na muda huo walikuwa wamepaki gari kwa mbali. Kama mpango ulivyokuwa, akina Seki walishuka kwenye taksi na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Mama J. Waligonga mlango na kutoa maelezo kwa walinzi. Walinzi baada ya kusikia taarifa zile waliruhusu waingie. Bahati nzuri kwa muda huo wa jioni, Mama J, John pamoja na Anko Madevu walikuwa wamekaa kwenye bustani wanapiga story. Mara waliona wageni wawili wakitimba mle ndani. Ni wavuta bangi? Nini kimewaleta humu ndani? Na mbona walinzi wamewaruhusu kuingia bila ruksa yangu? Mama J baada ya kuwaona tu alianza kutema shiti bila kujua nini kimewaleta. Samahani mheshimiwa, tangazo lako la kupotelewa na simu tuliliona na tumekuja kukwambia sisi tunayo hiyo simu, kuna watu walituuzia. Seki naye aliongea kwa kujikubali. What? Mnayo? Iko wapi? Mama J baada ya kusikia habari za simu alivua miwani kwanza, halafu akasimama, maana aliona kama ndoto. Ndio, tunayo na hatuwezi kukuonesha kabla hujatupa hizo pesa. Seki wala alikuwa haogopi. Nyie mmeanza ujinga eh? Kwa hiyo mnataka kututapeli kifalafala yani hivyo? Mnasema tuwape pesa wakati hatuoni simu? John naye hakuwa nyuma, aliwaka.
Bila presha yote, Seki alitoa ile simu ya dereva taxi na kuwaonyesha zile picha za hiyo simu. Du mama, ni yenyewe, John alimwambia mama yake baada ya kuona ile picha. Mama Jay baada ya kuona ile picha yake alitumbua macho, hakuamini. Nyie sasa mmeingia cha kike. Simu mnatoa na pesa hampati. Yaani mtuibie simu halafu tuwapatie pesa. Mama Jay aliongea kwa hasira baada ya kugundua kweli akina Seki ndio wenye simu. Kwa hiyo nyie mnahisi tumekuja hapa kipuuzi puuzi? Sasa sisi tunaondoka. Na tukiondoka hapa mjue ndio simu ishapotea. Na kama mnataka kuikosa simu yenu moja kwa moja tuguseni, na tunajua siri zote zilizomo kwenye ile simu. Sasa mkiamua kumwaga mboga, sisi tunamwaga vyote, yaani sio mboga wala ugali. Dega alipiga mkwara wa maana na wakatishia kama wanataka kuondoka. Nyie vijana, hebu rudini hapa, kwani kuna ugomvi basi? Nyie mnataka aje sasa? Mama Jay alikamatika, ilibidi awe mpole. Sisi tunataka milioni 100 na hatubembelezi. Kama hamtaki basi, maana sisi sio wazee wa njaa kama mnavyofikiria. Seki hakutaka kupindisha na alijifagilia uongo eti sio wazee wa njaa kali. Ama kweli ukipata kumpiga mpige vizuri. Joni, kimbia hapo benki, katoe hiyo pesa ulete hapa. Mama Jay wala hakusumbua kutoa ile pesa kwa sababu alijua akiwapa pesa na wakampa simu atawageuka na atachukua pesa zake. Joni hakuchelewa, alifanya kama alivyoagizwa. Alikwenda benki akatoa pesa akarudi nazo. Akina Seki walikabidhiwa pesa zikiwa zimepangiliwa kwenye briefcase mpaka juu. Akina Seki kwa kuchanganyikiwa tu hakutaka hata kuhesabu. Haya, tupe hiyo simu, Mama Jay aliongea. Sasa tusikilize. Sisi sio wajinga wa hivyo kwamba tuingie na simu humu ndani. Mnauona ule mti? Simu iko pale kwenye boksi, ndani ya dakika 3 kachukueni simu yenu. Seki aliwaelekeza. Wewe, sisi sio wajinga, tutaaminije? Mkikimbia nazo kama vipi, twendeni wote. Tukiona simu ndo muondoke na pesa. John naye hakutaka kuwa mzembe. Akina Seki ilibidi watumie SMS akina Hadija kule nje kuwaeleza. Akina Hadija waliruhusu hiyo hivyo. Basi kwa usalama wetu twende na mmoja wenu tukachukua hiyo simu, maana hatuamini kabisa. Seki alizungumza. Acha ujanja ujanja kijana. Yaani nyie mpo wawili, sisi aende mmoja, kama vipi wawili kwa wawili. Mama Jay naye alikuwa anawashtukia. Basi walikubaliana Madevu na Joni waliongozana na kina Seki. Huku kwenye gari akina Hadija baada ya kutumia SMS waliweka simu kwenye ile boksi na kuliweka kwenye mti. Na walikaa standby. Akina Hadija waliona kwa mbali akina Seki wakiwa wameongozana na kina Joni wanakuja. Dereva, washa gari kabisa. Yaani wakifika hapa ni spidi ya 4G. Uzuri wao hawana gari. Hadija alitoa maelekezo kwa dereva. Akina Seki waliongozana mpaka kwenye ile boksi. Akina Joni baada ya kufunua kweli walikuta simu ni yenyewe. Wakiwa wanashangaa shangaa pale, mara kuna taksi ilifika pale kwa spidi kali na kusimama. Akina Seki waliingia haraka na ile taksi ikapotea maeneo hayo. Akina Joni walirudi nyumbani wanakimbia, na walipomweleza Mama Jay alikuwa na wasiwasi. Alijua hao vijana atawakamata tu, kwa sababu pale kwake kuna kamera ambazo tayari zilikuwa zimewachukua akina Seki. Mama, useme hivyo, ujue zile pesa zinaweza kupotea kweli. Je, wale watu wakihama mji utawapata wapi? John alikuwa na wasiwasi. Wale hawawezi kunikimbia. Wewe unanijua connection zangu, wewe subiri. Kwanza hawafiki mbali. Mama Jay alikuwa anajikubali. Basi akina Hadija wakiwa mtutano ndani ya gari ya dereva taxi, Seki, Dega, IBRAH pamoja na Hadija walitembea na gari zaidi ya masaa 2 mpaka nje ya mji kabisa, ambako waliamua kupaki gari chini ya mti fulani na kutulia, huku wakiwa wanaangalia na usoni kama hawaamini kwamba dili limekwenda kiwepesi namna hivyo. Haya, hesabuni hizo pesa, kila mtu afe kivyake na apite njia yake. Seki alikuwa hataki historia nyingine zaidi ya mgao. Kwa hiyo nyewe mnachukua milioni 10 kama tulivyokubaliana, si ndo maana yake?
Ibra aliuliza swali la mtego aone kina Seki wanasemaje. Nyie mmerogwa nini? Yaani pesa zote hizo tuchukue milioni 10? Hapa tunakwenda pasu pasu, yaani kati kwa kati. Seki aliwaka baada ya kuona madogo wameanza kuchezea sharubu za simba mwenye njaa kali. Basi akina Ibra hakuongea neno, walimwaga pesa zote chini na kuanza kuzihesabu, zilikuwa milioni 90. Yule dogo pimbi kweli, yaani tulisema tunataka milioni 100, yeye anatupa 90. Dega aliwaka baada ya kuona pesa haijatimia milioni 100. We Dega, acha ukichaa, we mwenyewe una hata buku hapo ulipo. Unaona milioni 90 ni ndogo eh? Sasa hapo pimbi nani kati ya wao na wewe? Ibra alimshangaa Dega kulalamikia ile pesa. Dogo, hayakuhusu, acha ngenga nyingi. Nyie mlisema tuseme milioni 80, basi na nyie ni mapimbi. Halafu acha maneno mengi, tugawane hizo mali. Dega alikuwa anazitumbulia pesa macho muda wote huku akiongea. Basi kwa kumaliza ugomvi, akina Ibra na Hadija walichukua milioni 40, halafu kina Seki na Dega nao walichukua milioni 40. Halafu dereva taxi akapewa milioni 10. Halafu haya ni masiara kabisa. Yaani huyu dereva kwa kijikazi kidogo tu hiki achukue milioni 10 badala ya bilioni 1. Huu utani wa ngumi aise kwa kweli. Dega bado alikuwa analeta soko soko. Yaani yeye alikuwa anaona pesa haimtoshi. Dega, acha mhaho sawa eh? Yaani wewe unaona milioni 20 utakayoipata ni ndogo. Wasingekuwa hawa madogo muda huu, sisi tungekuwa kijiweni tunapiga miayo tu. Acha ujinga, kila mtu na riziki yake bana. Seki alimshangaa Dega kwa kutaka kumbania dereva taxi riziki yake. Basi Dega ilibidi hawe mpole na kuomba radhi. Jamani, kuanzia leo tutakuwa tunapiga madili pamoja. Na kuanzia leo tegemeeni madili mazuri na mepesi zaidi ya hili la leo. Na kitu kimoja, Seki na Dega, inabidi msionekane mjini mwezi mzima kwa usalama wenu, sawa eh? Hadija aliwatia maneno matamu ya kuendelea kupiga bingo. Yaani we binti, na kukubali kweli yani. Yaani ungekuwa umri wangu ningekuoa, sio kwa miakili hiyo. Kuanzia leo sisi tutakuwa machawa wenu, maana mmetufanya tuanze kula kwa mireja. Seki aliropoka kwa midadi ya kushika pesa ambayo hajawahi kushika kabisa. We mpumbavu nini, umoe nani? Mimi siolewi na watu wenye mapua makubwa kama wewe. Hadija alitema shiti naye, yani ilikuwa ni full utani. Walicheka na kufurahi, tayari giza lilikuwa lishaingia. Dereva, weka plate number tugeuze mjini. Ibra alimwambia dereva, na dereva kweli alichukua plate number na kuweka kwenye gari, maana wakati wa hilo tukio plate number zilikuwa zimeshatolewa. Na nyie vipi, mbona mnapanda tena humu ndani? Hadija alishangaa kuwaona kina Seki nao wanaingia kwenye gari wakati walikubaliana wenyewe wasirudi mjini. Bana mi kesho asubuhi ndo naondoka, nikapumzike kwetu kijijini. Kwa muda huu acha nikajiandae mjini. Seki alijitetea baada ya kuulizwa. Hata mi kama Seki tu. Dega naye aliitikia kwamba atahama mjini kwa muda. Basi dereva taxi aliwasha gari mpaka mjini. Baada ya kufika mjini hapo kila watu walikwenda kivyao, maana hakuna aliyekuwa anamdai mwenzake. Baada ya siku mbili akina Ibra waliajiri vijana wasio na kazi. Walizunguka mji mzima kuondoa yale mabango ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba wao wanatafutwa, na kazi hiyo ilifanyika usiku kucha. Akina Ibra hawakutaka kuhama kule Uswahilini, waliendelea kuishi kule kule ili mambo yao yawe yanaenda bila kutiliwa mashaka yote, licha ya kwamba pesa ya kwenda kuishi sehemu nzuri walikuwa nayo. Hadija, nina wazo. Ibra alifikiria kitu wakiwa siku hiyo wametulizana geto tu wanapiga story. Kwanza hiki kijumba chote inatakiwa tuongee na mwenye nyumba atuuzie, na kisha tuuzie hao wapangaji majirani wawili tuwatimue, ili tuwe tunaishi hapa peke yetu. Lilikuwa wazo la Ibra. Kwa nini umewaza hivyo? Kwani kuna umuhimu sana kufanya hivyo? Hadija alimshangaa Ibra kuwaza mawazo ya vile. Hadija, nimewaza hivyo kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kwa ajili ya mambo yetu ambayo inatakiwa tuyakamilishe. Haitakiwi mtu mbea mbea, maana naona hao majirani wana mdomo sana. Sababu ya pili ni mimi na wewe hatuwezi kuendelea kulala chumba kimoja kwa sababu ni jinsia tofauti. Mwisho wa siku yasije kutokea kutokea. Hizo ndo zilikuwa sababu za Ibra.
We Ibra, umerogwa sio bure. Mtoto wa kiume unaogopa vitu vya kijinga hivyo. Badala ya mimi ndo ningefikiria huo upuuzi, wewe ndo unafikiria. Eti kulala chumba kimoja, kwani kuna maajabu gani? Toka tuanze kulala chumba kimoja, nini kimetokea? Haya bana, fanya kama ulivyofikiria wewe. Hadija alionekana kukasirika mawazo ya Ibra. Basi kweli akina Ibra waliongea na mwenye nyumba na wakanunua ile nyumba, japo ilikuwa uswahilini na ya kawaida mno, na waliwatimua wapangaji wote wakabaki wao kama wao. Hapo kila mtu alianza kulala chumba cha kwake. Maisha yaliendelea kama kawaida. Akina Ibra kuna siku alikuwa anatoka kuzunguka, ilikuwa ni usiku. Siku hiyo walipita njia ya dampo kama kawaida tena, walikuta magari matatu ya kifahari yamepaki maeneo hayo. Akina Ibra walipochunguza waligundua ni watu wale wale wanafanya biashara ile ile ambayo wao hawakujua ni biashara gani. Basi akina Ibra iliwabidi warudi home wakiwa hawana majibu sahihi. Ibra, hapa inabidi tufanye kitu. Hadija alifikiria kitu. Wazo gani hilo? Maana siku hizi umekuwa na mawazo konki sana. Hapa Ibra, ili tufanye visasi kirahisi, inabidi tutumie akili na sio nguvu. Hapo tutafanikisha. Kwa hiyo wewe watakaje? Nachokiwaza mimi, hii pesa tulionayo inabidi tuende course ya muda mfupi, tukasomee kompyuta. Baada ya hapo tununue vifaa maalum kwa ajili ya kutusaidia. Vifaa kama kamera na kompyuta pamoja na simu kubwa zenye uwezo mkubwa. Hilo lilikuwa ni wazo la Hadija. Siku hizi unawaza vitu konki kwa kweli, na atakayekuja kukuoa kweli wewe utakuwa mshauri mzuri sana kwake kweli. Ibra alitia utani baada ya kukubali ushauri wa Hadija. Acha upuuzi, alikwambia mimi nitakuja kuolewa ni nani? Basi walicheka na kufurahi. Walikubaliana wote kufanya hivyo, na tukumbuke siku zote hizo wakiwa kitaa walikuwa wote wanavaa mahijabu, kwa hiyo hata akina Seki hawazifahamu sura zao moja kwa moja za kina Ibra. Basi akina Ibra katika peleleza peleleza yao waligundua hapo mjini kuna kampuni fulani inafanya kazi haramu ya kuchongesha ngozi bandia, na kampuni hiyo ilikuwa haipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni siri. Mara nyingi watu wahalifu ndio walikuwa wanalijua hilo kampuni. Akina Ibra hawakusita kwenda kwenye kampuni hiyo, japo ilichukua muda mpaka wao kueleweka na kuruhusiwa kuingia. Kampuni hiyo ilikuwa na vitengo viwili. Kimoja ni kile unachofanyiwa surgery kabisa, yani unabadilisha sura permanently, na kitengo cha pili kilikuwa kinahusika na kuuza sura bandia. Yaani unanunua sura bandia, unaivaa, baada ya kazi kumalizika unaivua. Yaani kama kinyago fulani, na mtu akivaa huwezi kuhisi chochote kama sio yeye. Basi akina Ibra wao walikubaliana wanunue ile ya kuvaa na kuvua, ila bei iliyotajwa hapo ndo ilikuwa iliwacha midomo wazi. Kinyago kimoja kiliuzwa milioni 10. Kwa kuwa kina Ibra walikuwa na shida navyo tena sana, iliwabidi wavinunue, na baada ya kununua walibakiwa na 100,000 tu katika pesa zote ambazo walikuwa nazo. Na hapo malengo yao ya kwenda kozi na kununua vifaa yalikuwa hajakamilika. Sasa Ibra, hapa tunafanyaje? Pesa ndo ishakata? Hadija aliuliza baada ya kufika home. Sasa hapa inabidi tufanye mpango, tutafute pesa nyingine ili tukanunue vinyago vingine, kwa sababu inatakiwa tuwe na vinyago pea mbili mbili, yaani kimoja kwa ajili ya kazi maalum na kingine kwa ajili ya mtoko. Basi walikubaliana wafanye tukio lingine la kupata pesa, na wao walikuwa hawamfanyii tukio mtu baki, bali walikuwa wanadili na wabaya wao tu. Akina Ibra walipanga mpango mkakati wa namna ya kupata pesa, na awamu hii walikuwa wamedhamiria kumfanyia baki mdogo na Ibra, maana waliona wapumzike kidogo kwa Majei wasije kushtukiwa. Ilikuwa siku ya Jumapili, akina Ibra kwa mara ya kwanza walikuwa wanatembea kitaa, hawajavaa hijabu. Siku hiyo walikuwa wamevaa zile sura bandia ambazo kugundua kwamba sio sura zao halisi ilikuwa ni ngumu mno. Sasa katika tembea tembea yao waliona gari la Majei linatoka benki. Walijua ni gari la kwake kwa sababu magari ya Majei yote yalikuwa na chata ambayo ilifahamika mji mzima. Walipochungulia vizuri waligundua ambayo yumo mle ndani ni John peke yake, na haikujulikana benki katoka kufanya nini. Hadija, hapa inabidi tufanye kitu, Ibra aliongea baada ya kuona gari la John linakuja kule waliko.
Kwa kuwa Hadija naye akili zake zilikuwa spidi ya kilomita 10,000, alielewa mchezo mzima bila hata kuambiwa. Wakati gari inakaribia, Hadija alisuga kama anataka kuvuka barabara, na wakati anafanya kitendo hicho alikuwa makini kweli kweli. Johnny alifunga breki fasta na gari liliposimama Hadija alijigongesha makusudi kwenye gari la Johnny na kudondoka chini. Umeua, umeua. Ibra alishika kichwa huku akiwa anapiga makelele. Johnny kwa uoga alijua kweli kagonga. Alishuka kwenye gari fasta na kwenda kuangalia pale Hadija alipolala. Ile ameinama tu kumgeuza geuza Hadija kama kafa ama la. Ibra alichungulia kwenye gari na aliona kuna briefcase. Kwa kuwa mlango uliachwa wazi, Ibra aliingia mara moja na kuchukua ile briefcase. Alikwenda upande wa pili wa gari akasimamisha taksi akasepa. Huku Johnny alikuwa haelewi kitu, alikuwa anakuna kichwa tu, mara anashika pua, mara mifuko, yani alichanganyikiwa kwa ujumla. Alijua tayari keshaua, na watu walikuwa wameshaanza kuja pale kushuhudia. Kijana, yani umegonga mtu, badala ya kumwaisha hospitali wewe unakuna kidevu, una akili kweli wewe? Kuna mzee aliongea kwa ukali baada ya kuona John hasomeki. Wakiwa wanashangaa, alitokea yule dereva taxi anayefahamiana na kina Ibra, japo naye hajai kuwaona sura zao. We kijana, unampeleka wapi tena? Kuna mzee aliuliza baada ya kuona yule dereva taxi kaja kumchukua Hadija na kumuingiza kwenye taxi yake. Na mwaisha hospitali, maana naona nyie mnamwangalia tu, mnataka mtoto wa watu afe. Dereva taxi aliongea kama mtu mwenye haraka. Alipanda kwenye taxi na kupotea. Hapo watu walikuwa wamejazana, wengine wanamzonga John kwamba kagonga mtu halafu kamwachia mtu mwingine ndo ampeleke hospitali. Walimwona anaringa kwa kuwa mama yake ni tajiri, ila John kwake aliona nafuu. Du, yule jamaa kanisaidia kweli, maana nilikuwa sielewi nafanyaje. Maana biashara yangu nilikuwa nakwenda kuifanya ingefeli. John alijiwazia hivyo. Aliondoa wale watu waliokuwa na mzonga na gari lake. Alipanda na kuondoka. Hey, we dereva, umenisaidia sana ujue. Maana nilikuwa sielewi nachomoka vipi pale. Kwani ulijuaje ni mimi wakati hujawahi kuniona? Hadija alimuuliza dereva taxi wakiwa hapo kwenye taxi. Hapo ni baada ya Hadija kuamka kutoka kwenye kuzimia uongo. Mimi nikiwa kijiweni alinipigia Ibra simu na kunipa mchongo mzima. Ndio maana nikaibuka pale. Si unajua nyie damu yangu kwa saizi. Dereva taxi alijishobokeza kwa mtoto wa kike, maana alijua huko anakokwenda anakwenda kupewa mitonyo tena. Da, kumbe ndo maana namkubali sana Ibra, maana anavyonijali. Hadija alifurahi kusikia Ibra ndo alimtuma huyu jamaa. Ibra naye huko moja kwa moja na ile briefcase alikwenda nayo magetoni akaitia uvunguni mwa kitanda kwanza bila hata kuangalia nini kimo ndani. Maana wenyewe walikuwa wanafanya vile tu ili kuwakomoa kina John, hawakujali nini kimo ndani. Basi Hadija naye alishushwa na dereva taxi maeneo ya mitaa wanapokaa. Dereva aliambiwa pesa atapewa baadaye, naye alikubali. Hadija alitimba wanapokaa, alikuta Ibra katulia kwenye kiti. Ibra vipi? Yaliyomo yamo ama? Hadija alifikia kuuliza swali bila hata ya kukaa. Ah, mimi mwenyewe sijui bwana. Begi lenyewe zito, sijui lina nini hata sijaangalia. Halafu na wewe wage na adabu sometimes. Unaniongelea kichwani manake nini? Si ukae. Unajua kama mimi ni brother yako. Bana toa hilo begi tuangalie kunani. Huo brother huo inanihusu. Basi walitoa ile briefcase na kuifungua. Mama we, wote walishika vichwa, hawakuamini. Ni kitu gani wanakiangalia? Je, ni movie ama ni kitu gani? Yaani hawakuamini macho yao. Guys, unahisi ni kitu gani ambacho Ibra na Hadija walikutana nacho kwenye ile briefcase ambayo Ibra aliiba kule kwenye gari la John? Basi kujua ni nini ambacho walikiona hawa vijana wawili, tukutane hapo kesho katika sehemu ya 6 tuweze kujua kimo kitu gani ndani humu kwenye briefcase. Nikusihi tu, yani hiyo kesho usikae kabisa pembeni ya simu yako ama pembeni ya kifaa chako cha kusikilizia simulizi zangu hizi za Light Simulizi. Basi tutajua yote yaliyomo yamo ama hayamo. Mimi naitwa Trish na niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kunichagua mimi binti Trish. May God bless you. Yani ubarikiwe sana.
Tukutane hapo kesho jamani, nawapenda sana, love you so much, bye bye.